Ya saizi, lakini pia niwashukuru kwa kuja. Karibuni sana katika press yetu. Tuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni neno la shukrani kutoka bodi ya ligi. Tunakwenda kumaliza msimu wa 2021 2022. Kesho tunakwenda kucheza raundi ya 30. Ratiba imebana sana, tukasema tusipopata nafasi siku ya leo, tafsiri yake ni kwamba hatutoweza kuongea mawili matatu yale ambayo tulikuwa tumeandaa kuyaongea. Kwa hiyo niseme kwamba tuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni neno la shukrani kwa ajili ya msimu wa 2021-2022, lakini pia shukrani kwa sababu ya msimu tunaoendea 2022 2023. Lakini jambo la pili ambalo tulipenda tuweze kuwaita ili muweze kutusemea kupitia vyombo vyenu vya habari ni kuhusiana na kalenda yetu ya msimu wa 2022 2023. Kama mnavyojua, kesho tunakwenda kufunga pazia la ligi yetu ya msimu wa 2021-2022. Tafsiri yake ni vizuri vilabu vyote, timu zote vikamaliza msimu vikiwa vinajua msimu wa 2022-2023 vinakujaje, vinajipangaje, lakini pia kutoa unafuu wa jinsi gani ambavyo wanaweza wakatengeneza kalenda zao za matukio yao kupitia kalenda yetu ya bodi ya ligi kuu. Kwa hiyo moja kwa moja ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wafadhili kwa maana ya sponsors ambao tunashirikiana nao katika ligi kuu ya NBC. Wamefanya kazi kubwa, wametuheshimisha, wameipa thamani ligi. Kwa hiyo tukasema si vibaya tukafunga msimu kwa neno dogo la shukurani kwa wadhamini wetu wote, akiwemo mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya benki ya NBC, mdhamini mwenye haki ya matangazo wenzetu wa Azam Media Limited, matangazo ya TV. Lakini kwa upekee kabisa tuna neno la shukurani kwa wenzetu wa shirika la utangazaji la taifa TBC, ambao wao wana haki za matangazo ya redio. Wamefanya kazi kubwa, ni aina ya udhamini ambao tulikuwa tunauhitaji muda mrefu. Mwisho wa siku wamekuja kuungana na sisi, wameweza kuimarisha ligi yetu, na sisi sote ni mashuhuda, ligi imekuwa na ushindani mkubwa katika msimu huu wa 2021-2022. Ni matarajio yetu ushindani huu utaongezeka katika msimu wa 2022 2023, ukizingatia kila msimu kuna ongezeko katika udhamini kama ambavyo tulivyokubaliana. Kwa hiyo kipekee kabisa niwashukuru sana wadhamini wetu wote watatu, benki ya NBC ambao ndio mdhamini mkuu wa ligi, wenzetu wa Azam Media Limited ambao wana haki za matangazo ya TV, lakini bila kuwasahau wenzetu wa shirika la utangazaji Tanzania kwa maana ya TBC ambao wao wana haki za matangazo ya redio. Wamefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo ni matarajio yetu wataendelea kutufanyia hayo waliyotufanyia kwa kiwango hiki kilichotukuka. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana vilabu vyote vilivyoshiriki ligi kuu ya NBC, vilabu vyote vilivyoshiriki ligi kuu, ligi ile ya Championship, lakini vilabu vyote vilivyoshiriki First League. Kama sio wao tusingeweza kuwa na ukamilifu wa ligi yetu. Kukubali kushiriki kwao, kukubali kujitoa kwao, ndio leo hii kumeweza kutufikisha hapa, na ndio leo hii kumeweza kukuwa na neno tunakwenda kukamilisha ligi yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa kwa kweli navishukuru sana vilabu vyote. Walikuwa na msimu mgumu, sisi sote ni mashuhuda.
Mpaka leo tunakwenda kumalizia ligi yetu mpaka sasa hivi ukiondoa bingwa na mshindi wa pili, lakini bado hatujapata mshindi wa tatu na wa nne ambao watakuwa na uwakilishi katika mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini hivi mpaka tunavyozungumza hatujajua katika ile top 10 ya ligi kuu ya NBC ni nani na nani wataingia kwenye 10 bora. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza hatujui ni timu gani ambazo kesho zitakwenda kuhitimisha kwenda kucheza michezo ile ya playoff. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza hatujui ni timu gani ambayo itaungana na Mbeya Kwanza katika kushuka daraja kuelekea katika championship. Bila ushirikiano wa vilabu singekuwa rahisi. Kwa hiyo kama mtendaji mkuu wa bodi, kwa niaba ya bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu, kwa kweli nawashukuru sana kwa ushirikiano walionipa na niwaombee kila laheri katika kuanza msimu unaokuja 2022 2023. Lakini pia niwashukuru sana vyama vishiriki. Kama tunavyojua mpira wa miguu lazima uwe na wachezaji, lazima uwe na makocha, lazima uwe na waamuzi, lazima uwe na madaktari wa timu, lakini pia wenzetu wa soka lile la wanawake. Kwa maana nyingine nawashukuru sana kwa upamoja wao, affiliation zote, kwa kuweza kushirikiana mpaka kuhakikisha tunakamilisha ligi yetu. Lakini bado pia sio mwisho, sababu waamuzi wataendelea kuwepo, makocha wataendelea kuwepo, madaktari wa timu hizi wataendelea kuwepo, chama kile cha wachezaji wa mpira wa miguu wataendelea kuwepo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ushirikiano pia walionipa mpaka kufikia hapa. Wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha timu zetu, ya kuhakikisha wanasimamia michezo yetu kama ambavyo tulivyojipangia. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, kupitia kwa waziri wa michezo ndugu yetu, rafiki yetu Mheshimiwa Mchengerwa. Wamefanya kazi kubwa, wametupa ushirikiano uliotukuka katika kusimamia na kuendesha ligi yetu Tanzania, na sio rahisi kuweza kufanikiwa hivi tulivyofanikiwa bila ushirikiano na serikali. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mchengerwa kwa ushirikiano wanaotupa, na ni imani yangu kwamba wanafanya kazi kubwa ya kuitoa Tanzania hapa ilipo katika michezo kuipeleka pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Mwisho, pende sana kuwashukuru waandishi wa habari na vyombo vya habari. Mmefanya kazi kubwa, mmekuwa mkifanya kazi kubwa, mnafanya kazi kubwa, na ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kufanya kazi kubwa hii mnayoifanya, kuwafikishia habari wa Tanzania wote, wapenda mipira wa Tanzania na nje pia ya Tanzania. Sio rahisi na wala sipati picha bila waandishi wa habari, bila vyombo vya habari, pamoja na ubora huu wa ligi tuliokuwa nao, pamoja na thamani hii tuliyokuwa nayo, sitaki kuamini kama tungeweza kuwa lolote kama sio kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa kipekee kabisa, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, kwa niaba ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu, kwa kweli tunawashukuru sana, tunawapongeza na tunawaombea muendelee na moyo huo huo wa kutusemea habari zetu ziweze kufika kote kule ambapo tunapotamani kufika. La pili ambalo pia limetufanya tuweze kukutana hapa ni kalenda ya msimu wa 2022 2023. Kama unavyojua, kalenda ndiyo kitendea kazi kwa vilabu na wadau wote ambao tupo katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu, kwa maana ligi ya NBC, kwa maana ligi kuu ya NBC, ligi ile ya Championship na ligi ile ya First League. Kalenda yetu ya matukio kwa msimu wa 2022 2023 imejikita kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza litakuwa linajaribu kuainisha mafunzo kwa wadau mbalimbali kama ambavyo miaka hii miwili tumekuwa tukifanya.
Kabla ya kuuendea msimu, tumekuwa na mafunzo mbalimbali, msingi wake mkubwa ukiwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kukutana na wadau wetu wakiwemo waandishi, commissioners, referees na wadau wengine katika kupata mafunzo ili tunapokuja katika msimu husika basi kila mtu katika eneo lake aweze kufanya katika kiwango kile ambacho kila mtu ama kila jamii inatamani kuweza kufanya. Kwa hiyo katika kalenda yetu eneo mojawapo ambalo litakuwa linaonekana, tutakuwa na eneo hilo la mafunzo kwa maana ya building capacity kwa wadau mbalimbali ambao ni sehemu ya usimamizi wa ligi yetu. Lakini katika kalenda yetu tutakuwa na tukio mama sasa la kalenda yetu kwa maana ya fixture. Tutakuwa inajaribu kuonyesha fixture kwa maana mchezo wa kwanza mpaka wa mwisho na michezo yetu ile ya playoff. Mchezo wa kwanza utakuwa lini, mchezo wa mwisho utakuwa lini, michezo ya playoff ya ligi kuu ya NBC itachezwa lini. Lakini pia itajaribu kuonyesha kalenda za ligi ile ya Championship, lakini pia itakuwa inajaribu kuonyesha mashindano yale ya First League. Lakini pia katika kalenda yetu hii ya msimu wa 2022 2023, kama ambavyo tunavyokuwa tukifanya, bodi ya ligi ama ligi kuu ama ligi zetu sio kisiwa, inabidi ziweze kuakisi mashindano mengine, inabidi ziweze kutoa nafasi kwa mashindano mengine ili yote kwa pamoja yaweze kuendelea. Kwa hiyo kalenda yetu pia imeakisi mashindano ya FIFA na CAF kwa maana ya mashindano yale ya timu za taifa, kwa maana ya FIFA window zile. Kalenda yetu imeweza kuakisi hayo. Kalenda yetu imeweza kuakisi mashindano ya CECAFA. Sisi sote ni mashuhuda. Tanzania ni miongoni mwa wanachama wa nchi 11 kama sio 12 ambazo zinatenganisha shirikisho la mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati. Lakini kalenda yetu pia imeakisi mashindano yale ya Interclub.
Majirani!